Huyu mwenye hili begi na baibui ni nani na anaelekea wapi? Usijali, nimeshamtambua na najua anaelekea wapi. Nitakujuza hapo mbele. Kwanza tuanzie hapa. Naomba tujiandae na mambo kadhaa. Moja, Mzee Kelvin huenda akawa amezimia na punde baada ya kukimbizwa hospitali au kurudishwa nyumbani akapewa huduma ya kwanza na akawa mzima wa afya kabisa. Pili, hakuna budi tunapaswa kujivika nguo nyeusi huku tukiandaa mashambulizi makali kwa Mzee Gamba na mkewe, maana kwa hali ya Mzee Kelvin nina hakika kapoteza uhai kutokana na mshtuko mzito ambao kaupata. Hakika inaumiza mno na kuuliza sana, ila usilie, vumilia, kila kitu kitakuwa sawa. Cha msingi tumwombe Mungu kama Mzee Kelvin akazinduka, basi akielekezwa ukweli wote upo wapi aelewe, la sivyo nafsi zetu zitainama daima. Lakini kabla ya yote, huu mkataba ambao Kelvin amepewa, hata kama mzee atakuwa salama, anapaswa kuusoma kwa umakini sana kabla ya kuusaini, maana hakuna wakati mzuri wa kuwa makini kama sasa. Na kama mkataba huu unamhitaji yeye kuonekana bado ni mmiliki wa kampuni, maana yake ana namna yeyote ya kufanya ili kampuni irudi mikononi mwa mzee Kelvin. Na tunafahamu kabisa ambacho kinapelekea Kelvin kuonekana anaingizwa kwenye mkataba huu ni kampuni kuonekana bado ipo mikononi mwake, kwa sababu yeye na Christina bado hawajaachana, ni mke na mume, isipokuwa mambo yamekuwa tafulani. Hivyo kusaini kwake pasipo kuusoma mkataba huo kwa mara ya pili kunaweza itaifisha kampuni moja kwa moja na ikadakwa mikononi mwa Dennis. Kumbuka Dennis na mkewe bado kuna plani ambayo wamesema kwamba leo wahakikishe kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Na ukiangalia kwenye kikao hiki mkewe na Dennis hayupo, na sijui kama mzee Gamba analielewa hili. Kama hajafunguka kwenye ubongo lazima kinakwenda kumramba. Sasa tuje kwa huyu mwanamke mwenye baibui, ni nani na anaelekea wapi? Kutokana na uchunguzi wangu, huyu ni Tina. Je, kipi kinachosimama juu ya fakti hii ya kusema huyu ni Tina? Safi. Nipo na mambo matatu ambayo yanathibitisha juu ya utambuzi kuwa huyu ni Christina. Moja, Christina alipokuwa anaaga kwa mumewe Dennis kwamba anaondoka kwenda South Africa, aliondoka na begi la bluu bahari lenye rangi ya kijivu pembeni pamoja na kwenye mshikio. Hivyo kwa fakti hiyo tunaamini kabisa kuwa huyu ni Christina. Haitoshi, jambo la pili, Christina ni mwanamke aliyepaka rangi nyeupe kwenye kucha zake za mikononi, na hata alipokuwa na mzee wake nyumbani wakiongea, niliona rangi hizo kwenye kucha zake na pahala sehemu tofauti tofauti ambapo yeye alijionyesha na kucha zake zilikuwa zimepakwa rangi. Haitoshi, hata hapa akiwa ameshika begi anavuta, nimeona rangi ile ya kucha zake ambazo amekuwa akiipaka ni nyeupe, na hili nalo linathibitisha kuwa huyu ni Christina. Jambo la tatu ambalo linaweza kukuacha mdomo wazi kutokana na uchunguzi wangu mzuri sana. Unakumbuka kipindi Loveness anamtafuta Kelvin, alipita katika hili eneo, akalipita na hili duka, akawa anaenda kuonesha picha hawa watu hapa. Sasa rudi hapa kwa makini, angalia hili geti na upande wa hili duka, kisha likariri kwenye ubongo, then njoo huko kwa mwanamke mwenye ushungi. Sasa tazama pale mbele, je, huoni geti lile ambalo umeliona kule? Na pale pembeni hujaona kile kibanda cha duka? Je, sio mtaa ambao wakina Loveness wanaishi? Jibu ni ndio. Haya, anaenda wapi huyu Tina? Moja kwa moja Tina hajaenda South Africa. Tina karudi kwa yule rafiki yake wa awali ambaye alimpatia vipimo feki vya mimba, au amekuja huku kumsaka Kelvin. But imani yangu Tina anaenda kwa yule rafiki yake ambaye mara kadhaa wamekuwa kifeki vipimo vya mimba. And Mama Kendi alimshauri Loveness asimfuatilie Tina kipindi kile alipokuwa amemuona kule, ila kama akamuona kwa mara nyingine tena lazima ataliweka kichwani na kumjuza Kelvin au Mama Kendi kwa mara ya pili kwamba hapa kuna namna, haiwezekani Tina kwa mara nyingine namuona katika mazingira yale. Je, kuna nini? Ama anatufuatilia? Na ni ipi mipango ya Christina kuja huku kwa rafiki yake kama sio kupambana na kuikomboa kampuni, kwa sababu hayupo tayari kuishi na Dennis, moyo wake unampenda Kelvin.
Well, Mama Tina atakuja kujutia haya anayoyafanya kwa sasa. Moja, amefanya hali ya mzee Kelvin kuwa mbaya sana na huenda kupoteza maisha. Pili, amepandikiza taarifa za uongo kwa mujibu wa kutengeneza fitna tu. Sasa mzee Gamba hajui kuwa Dennis na mkewe wana mpango wa kutapeli kampuni. Ni patamu hapo. Na hivi punde baada ya part ndipo wataamini mipango inavyosonga. Natamani mzee Tina aanze kukalia mawe, aishi kwenye nyumba ambayo imeandikwa ingia polepole, ukipiga kelele ama kugusa ukuta nyumba inabomoka. Hehe, perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimeumia sana baada ya kuona mzee Kelvin kadondoka, siamini kama atakuwa mzima kweli, na kwa hali ambayo alikuwa nayo da, sijui next episode itatupatia majibu gani, kama ni msiba ama mzee Kelvin yu hai. Nimecheka sana kipindi Loveness anakimbia godoro lake, kwani kuna shido. Jamani, si alimtaka mwenyewe Kelvin akasema Kelvin njoo ulale hapa kwenye godoro. Sasa ya nini kumkimbia kwenda kulala kwenye kochi? Sijapenda kwa kweli. Loveness ungebaki tu. Kisingekuramba. Kelvin ni mstaarabu, hapo ni kaka na dada. We, akieleweki. Mama Tina kaniudhi sana, haijawahi kutokea na hajui kama mume wake katafuna kondoo mpya. Haya ba. Mama Kendi kwa wakati ambao anaupitia sasa ni mgumu sana, haipiti masaa anavuja machozi, ni anaumiza sana. Muda wote ni kulia, hakuna namna. Loveness ndiye mfariji pekee, ila naomba Mungu walau watambue kuwa yaliyopangwa ni njama tu, hakuna ukweli wowote. Ila swali litakalompasua akili mzee Kelvin kama akiwa hai, ile siku Kelvin amekuja kwenye kampuni bila kumjuza, ndiyo itampatia majibu mtambuka. Je, alikuja kufanya nini? Huenda ni kweli anashirikiana na mzee Gamba kuweza kutokomeza kampuni iwe upande wake. Huenda mzee Tina akaamini kwa Kelvin anaweza kuhusika na mpango, kumbe sio kweli, maskini ya Mungu. Finally, kwa mtazamo wako wewe unadhani mzee Kelvin ni mzima kwamba kazimia, au na yeye tumweke kwenye kundi la Diana Kisinja na mama yake na Diana? Na huyu mwenye ushungi, kabla sija kufungua ubongo hapo awali, wewe ulimjua kama ni nani? Ni Kendi au? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na swali na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Cha msingi andika comments ambayo ipo kwenye best situation. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.